Tukiwa Algiers, Algeria, hapa ambako tunasubiri gemu ya marudiano ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya wenyeji wetu USM Alger dhidi ya Yanga. Nimepata nafasi ya kukutana na mtoto wa kocha wa Yanga Nasri Nabi, anaitwa Eddie Nabi. Huyu hapa ni miongoni, ametoka Belgium kwa ajili ya kuja kuangalia fainali hapa. Ikumbuke kuwa Tanzania ndio kwa mara ya kwanza baada ya miaka 30 kwa timu ya Tanzania kufika hatua ya fainali ya michuano mikubwa ambayo inaandaliwa na CAF. So Eddie naye amepa uzito ule ule ambao umeipa wa Tanzania zaidi ya 250 ambao wametoka Tanzania kuja hapa kutazama mechi hii hapa. Uzito huo huo ndio umewafanya watu wengi, hata wanafunzi wanaosoma hapa wajitokeze pia kuipa support. Uzito huo huo ndio umewafanya viongozi mbalimbali wa bunge wamefanya toka Dar es Salaam kuja hapa kuipa support. So tunataka kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa Eddie kuhusiana na mechi hiyo ya fainali, ana matumaini gani, lakini pia mipango yake, ana dream pia kuja kuwa kocha kama ilivyo baba yake. Eddie, all the way from Belgium to Algeria for CAF Confederation Cup second leg final. How do you feel to be in Algeria?
I'm very happy to be here. That's a big final, that's a big game, that's history for Tanzania, that's history for Yanga, and it was impossible for me to miss this game. I'm very happy to be here. I decided to come. I decided to come because, like I said, that's a big game, big stadium. Mashabiki wa Algeria, they are very tough. So even for me, that's a big experience. And I'm here to support Yanga.
You informed your dad before to come here, or you came as a surprise?
It was a surprise. It was a surprise for him because I'm his first support after my mother and my sister. So I came here to surprise him and to give him all my strength.
Why mom and your sister, they are not here?
They cannot fly like that because they're working. Kubali sana Dickson Job because he's a great, great, great defender and his surname now is big brain defender. I love his spirit, his efficacy, the way he's efficient. I love everything about him. His paces, he's really smart. And my father loves Dickson Job. And for me, that's one of I love Babu Kaju a lot. And for me, Babu Kaju, he's so, so, so talented. And if I knew him before, I would like to see him because for me, so talented, he's a great midfielder. I wish him the best. And Yannick Bangala. Yannick Bangala, for me, he's like... But look, me and you, we don't know what we are going to eat in 1 month. So the coach, for now, we don't know if he's going to stay or not. But we'll see, inshallah. And I hope that he will continue.